أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين وهو خير ناصر ومعين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيبنا الذي سمي في السماء بأحمد وفي أرضينا بأبي القاسم محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته خلص المنتجبين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. قال الله سبحانه في كتابه المجيد بعد بسم الله الرحمن الرحيم: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. Bidayatan, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kipindi kilichopita katika masomo yetu yanayohusiana na ndoa na familia, tulizungumza kuhusiana na hatua ya pili, jambo la pili la muhimu linalohusiana na maisha ya ndoa. Tukasema kwamba familia au ndoa ambayo ina mafanikio ni ndoa ipi? Ni jambo gani ambalo tukiliona katika ndoa itahesabika kwamba hiyo ni ndoa iliyofanikiwa? Tukarejea katika Qur'ani tukufu ili kupata jibu. Tukaona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lengo aliloliweka katika ndoa ni kupatikane utulivu. Hivyo tukapata jawabu kwamba ndoa tutaihesabu kuwa imefanikiwa ikiwa ndoa hiyo ina utulivu. Tukatoka hapo tukaelezea kwamba utulivu una faida gani? Lau tuseme kwamba ndoa fulani ndani yake kuna sakina, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema litaskunu, ili mpate utulivu. Utulivu una faida gani? Tukang'amua na tukaeleza kwamba utulivu ni chachu ya mtu kufika katika ukamilifu wake. Na ukamilifu, mtu kufika katika ukamilifu ndio ni njia ya kufikia lengo la kuumbwa ambalo ni wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na watu ila wapate kuniabudu. Kama ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuliashiria aya aliposema huwa alladhi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minina liyazdadu imanan ma'a imanihim, kwamba Mwenyezi Mungu katika sulhu Hudaybiyah alishusha sakina, utulivu katika nyoyo za waumini ili wazidi imani pamoja na imani yao. Kwa hiyo utulivu ni jambo muhimu sana kwa sababu linasaidia katika kukua kwa imani, na mtu atakapokuwa na imani basi anakaribia katika lengo la kuumbwa. Hivyo basi, miongoni mwa vitu vinavyoleta utulivu katika maisha ya mtu ili apate kuwa muumini ni ndoa. Tukahitimisha kwa kusema kwamba ndoa ni miongoni mwa vitu vinavyompa mtu utulivu ili apate kuwa na imani. Sasa ili mtu apate utulivu katika ndoa yake kunahitaji vitu gani? Tukasema kwa mujibu wa mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, utulivu utapatikana ikiwa ndoa hile kuna alkafaa baina ya mume na mke. Mwanamke ni kufun wa mwanaume, na mwanaume ni kufun wa nani? Wa mwanamke. Yani wanaendana, wanaendana katika nini? Tukataja kwamba pale ambapo mume na mke wataendana katika nyanja mbili. Awali ni dini, ya pili ni tabia, kama ilivyo kauli yake maarufu inayosema idha jaakum man tardhauna dinahu wa khulquhu faankihuhu, ikiwa atawajia mtu ambaye mnaridhia dini yake na tabia zake, basi mpeni mke, muozesheni.
Sasa mwisho kabisa tukaeleza kwamba suala zima la haya tuliyoeleza hapo juu kwamba utulivu unapatikana pale ambapo ndoa itakuwa kuna mwendano wa dini na tabia baina ya mume na mke. Lakini pia tukazidisha tukaongeza kwamba mtu asiingie katika ndoa kwa matarajio ya kwamba mkewe au mumewe atabadilika katika ndoa. Yaani nikimtazama haendani na mimi kidini au kitabia, maadili yake ni tofauti na maadili yangu, lakini mtu akasema wacha tu nimuoe au wacha tu nikubali kuolewa, inshallah Mungu akipenda tutabadilishana humo humo ndani. Tukasema kwamba hii ni ishtibahun kabirun, ni makosa kufanya hivyo. Na sasa tukazidisha maelezo tukasema haya tunayoyasema hayamaanishi kwamba watu watakapokuwa wapo katika ndoa wakaona kwamba wao hawaendani, suluhu si kuachana, suluhu si talaka, isipokuwa tukasema kwamba tunawahusia mambo kadhaa, na hapa ndipo ambapo tutakapoanza somo letu la leo. Somo letu la leo linasema ikiwa mke na mume, ikiwa baba na mama, ikiwa wanandoa hawaendani, hamuendani, yani nyinyi kila mkikaa mke anaona kabisa kwamba huyu bana yeye ni tofauti kabisa na mimi, mashariki na magharibi, mitazamo yake, fikra zake, mawazo yake ni tofauti kabisa na vile ambavyo mimi ninawaza na ninafikiri. Sasa mtu huyu afanye nini? Tunanyusia sita kwa mtu ambaye kwa familia au kwa ndoa au kwa wenza ambao wapo katika changamoto hii. Kwanza kabisa, ikiwa mpo katika kipindi cha uchumba, yani umegundua kwamba huyu mwenza wako yeye ni tofauti na wewe, hamuendani, alkafaa haipo, si mimi ni kufu lahu wala yeye ni kufu li, hakuna mwendano, tabia zetu sisi ni tofauti. Ikiwa jambo hilo umeligundua katika kipindi cha uchumba, ndoa usifanye haraka, ndoa uiahirishe, na wala usije ukasema kwamba nitamrekebisha humo ndani. Jaribu kujipa muda zaidi, kuchunguza zaidi na kufuatilia zaidi. Ama ikiwa mshaingia katika ndoa mkiwa tayari mmeshaingia katika ndoa na mpo mmeishi kwa muda mrefu sana, mwaka, miezi au miaka, lakini mume akaona huyu mke wangu na mimi ni tofauti kabisa, au mume akaona huyu mke wangu ni tofauti, mume pia akaona hapa hatuendani. Sasa tunahusiwa kwamba msiwaze talaka. Awali ya yote, jambo la muhimu sasa hivi, msiwaze kwanza talaka, msiwaze kuachana, kwa sababu talaka na kuachana ni hatua ya mwisho kabisa, pale ambapo mambo yote, suluhu zote, taratibu zote na kila suluhu imeshindikana, ndipo linapokuja suala la talaka. Lakini pia tunahusiana na tunawahusia wanandoa, tusije tukachanganya mada. Kuna tofauti baina ya kwamba fulani sio kufu only, kwamba fulani tabia zake na tabia zangu ni tofauti, Na kutofautiana. Kutofautiana katika baadhi ya mambo ya kawaida katika maisha ya ndoa ni kitu cha kawaida. Inawezekana ikawa watu wawili wanaendana kitabia, kidini na maadili, lakini kuna baadhi ya mambo katika ndoa wakawa wamepishana. Sasa isije ikahesabika au ukadhani kwamba kila tofauti na pale ambapo utakapokuwa unapishana na mwenzi wako ukaona kwamba huyu basi ni sio kufu only, huyu si wangu, huyu si katika mimi, huyu haendani na mimi, siendani naye. Tofauti za kawaida katika kila maisha ya ndoa, hata watu watakuwa wanaendana vipi, tofauti zipo na ni jambo la kawaida. Tunaposema ni alkafaa tunamaanisha jambo lingine, na tunaposema tofauti za nyumbani ni jambo lingine. Sasa usije ukasema kwamba sisi kwa kuwa tumegombana. Kugombana kwa mambo ya kawaida ni jambo ambalo linaweza likatokea. Lakini pia tunahusiwa ili kuwa na uhakika, sawa iwe kabla ya ndoa, tena ndio kipindi kizuri, kwamba fulani ambaye ninataka kumfanya kuwa mume wangu, fulani ambaye ninataka awe mke wangu, je, yeye na mimi tunaendana hatuendani? Ukiwa una mashaka, ni vyema ukamshirikisha mtu hakimun. Katika nchi zilizoendelea kuna watu ambao wenyewe ni washauri wa kifamilia. Nchi za kidini za Kiislamu, nchi za Kiislamu wana watu maalum, wataalamu, ambaye anaweza akaenda akamwambia, bwana, nataka unichunguzie huyu fulani yupo hivi na hivi na hivi, je, anaendana na mimi au haendani na mimi? Ni tofauti wanasaikolojia. Inawezekana ikawa ni mtu mwanasaikolojia lakini amesoma saikolojia si katika upande wa kidini. Sisi tunasema kwamba ikiwa unataka ujue kwamba fulani anaendana na mimi au haendani na mimi, unaweza ukachukua ushauri kutoka kwa mtaalamu wa ushauri wa mambo ya kifamilia, ukamwelezea, bwana, huyu ambaye anataka nimuoe au huyu ambaye anataka anioe yupo hivi na hivi na hivi, anaamini hivi na hivi na hivi, anapenda hivi na hivi na hivi, ama mimi ninapenda hivi na hivi na hivi. Hivi unaonaje, tunaendana tuendani? Tukiingia katika ndoa, sakina itapatikana au haitapatikana? Ni vyema kama utampata huyo mtu, tunashauriwa kuwa mshauri mwaminifu. Umfuate mshauri wa mambo ya kifamilia wa Kiislamu mwaminifu. Kuna washauri mchwara chungu nzima siku hizi, wameanzisha mpaka na ofisi zao. Wewe mke unapeleka kesi, huyo mshauri mwenyewe ni mwanaume, hiyo kesi itaishia huko huko. Ukute mshauri pia anataka achukue nafasi ya mume. Yaani kuna washauri hawa ambao siku hizi wenyewe wanajifanya na kujiita kwamba ni wataalamu wa mambo ya kisaikolojia. Anapata kesi, anapata tatizo, mke kampelekea yeye kama mtaalamu, yeye kutatua kwake nini? Anamwambia achana naye bwana huyo, njoo hapa, mimi nitakupa kila kitu. Sasa washauri wa namna hii hatuwataki, hawatakiwi. Mshauri mwaminifu unaweza ukamfuata ili akueleze ikiwa fulani anaendana na wewe ama aendani na wewe. Hapa ikiwa pale una mashaka katika muendano wenu wewe na huyo mwenzi wako. Lakini pia ikiwa hamuendani na ukagundua kwamba hapa sisi hatuendani, mimi na huyu msichana, mimi na huyu mke, tuseme katika kipindi cha uchumba, ukajua kwamba hapa inavyoonekana sisi bwana ni paka na chui, Waswahili wanasema sisi bwana hazihivi, hakuna kitakachoendelea hapa. Tunasema kwamba inawezekana ukambadilisha, inawezekana ukamfanya ukajenga mazingira yule ambaye hakuwa kufuun lak, hakuwa ni type yako, Hakuwa ni anaendana na wewe kidini na kimaadili, inawezekana ukamvuta, inawezekana ukamshawishi, inawezekana ukamwathiri, naye akawa katika njia unayopita wewe. Wataalamu wanasema unaweza ukatumia kimoja kati ya vitu viwili au vitu viwili kwa pamoja. Kwa mfano, katika kipindi cha uchumba, tumia mazungumzo, jambo la kwanza. Ikiwa umeona kwamba mvulana huyu bana ni kweli tunatofautiana naye katika mtazamo, ninatofautiana naye katika mtazamo fulani, katika jambo fulani, lakini lau hili litatatuka, atakuwa ni mwanaume mzuri sana, atakuwa ni mume mzuri sana. Au msichana huyu ni kwamba ana vigezo 80%, lakini kuna kimoja tu kinaonekana kwamba ni kasoro kwake. Sasa katika kipindi hiki, embu tumia nyenzo ya maongezi, kuongea. Inawezekana ukamvuta na yeye akawa katika kundi la watu waliokuwa na tabia zako. Wataalamu wanasema tumia maongezi, zungumza naye, jadilianeni, badilishaneni mawazo, hususan sisi ambao tayari sasa tupo katika ndoa na inavyoonekana ni kwamba suluhu inawezekana ikapatikana, mke akamvuta mume akawa ni kufun laha, na mume labda inawezekana akamvuta mke naye akawa ni katika kundi lake. Basi tumieni maongezi. Siku miongoni mwa siku mnachagua, mnaenda sehemu tulivu, mnakaa, mnazungumza juu ya mitazamo yenu katika maisha, juu ya mtazamo sahihi. Inawezekana ikawa kule kwenda kwake tofauti, kutofautiana na wewe ni kwa sababu kuna mambo mengi hayaelewi, hayajui, hajapata kufundishwa, hajapata kuelezwa. Ukamwambia bana, suala hili ni hivi na hivi na hivi, Mwenyezi Mungu anataka hivi na hivi na hivi, tulivyofundishwa na mtume wetu sisi Muhammad ambaye ndiye tunayemfuata ni hivi na hivi na hivi. Kwa nini wewe mtazamo wako upo hivi? Na yeye akakupa dalili zake, akakupa hoja zake, akakupa mitazamo yake, unaiheshimu mitazamo yake, lakini unampa dalili zinazoendana na ukweli, dalili zinazothibitisha uhalali na usahihi wa njia uliokuwa wewe. Natumai hautakuwa una mashaka ikiwa ukiona kwamba wewe upo sahihi na yeye hayupo sahihi, ukasema kwamba sio kufu lak. Sasa wakati unazungumza naye katika maongezi, tumia zile dalili, tumia yale maongezi, tumia nyenzo sahihi za kumwelewesha. Wataalamu wanaamini kwamba maongezi yana uwezo wa kumvuta huyo mtu mwenzi wako akatoka katika kundi hilo lisilokuwa sawa, naye akaingia akawa katika kundi lako, na matokeo yake akawa ni mwanamke au ni mwanaume ambaye anaendana na wewe, akawa ni kufun lak, akawa ni yule ambaye uliokuwa ukimtarajia na unayemtaka. Kwa hiyo jambo la kwanza tunaweza, ikiwa pale tutakapogundua kwamba hatuendani, tunaweza tukatumia maongezi, mazungumzo, tukikaa tunazungumza, mnazungumza kwa pamoja, mnabadilishana mawazo, huenda ukabahatika kumvuta naye akawa ni katika watu waliokuwa na tabia kama zako, tabia njema. Jambo la pili ambalo unaweza ukalitumia katika kumvuta mwenzi wako ambaye unaona kwamba haendani na wewe ni mapenzi. Wataalamu wanaamini kwamba mapenzi yana uwezo wa kumbadilisha mtu. Ikiwa mke unaona mumeo haendani na wewe, tabia zake ni tofauti, anapoenda sipo kabisa na ulivyo wewe, embu mmwagie mahaba, mpe mapenzi, muonyeshe mapenzi ya dhati, muonyeshe kwamba wewe unampenda yeye, Muonyeshe kwamba wewe unamlindia mali zake akitoka, na pia unamlindia dhati yako pale ambapo atakapokuwa hayupo. Muonyeshe kwamba yeye ni special, muonyeshe kwamba yeye ni maalum. Utakapokuwa umemuonyesha mapenzi mmeo, mapenzi ya dhati, mumeo akahisi kweli huyu ananipenda, chochote utakachokuwa unakisema, kwa sababu anajua mke wangu ananipenda, itakuwa ni rahisi kukikubali, itakuwa ni rahisi kukivaa, itakuwa ni rahisi kukichukua. Na hapa sasa ndipo utakapopata upenyo wa kumrekebisha kidogo kidogo. Utaona baada ya muda atakuwa sasa anarejea katika lile kundi ambalo wewe unataka uwe. Utaona baada ya mapenzi kuwa ni mapenzi ya dhati, mapenzi yenyewe, mapenzi yaliyoshiba, sio mapenzi mchwara, mapenzi ya maigizo. Mapenzi kweli, mapenzi ya dhati. Na mapenzi ya dhati yanajulikana, ndugu zanguni. Binadamu jinsi tulivyoumbwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuumba, mtu ukipendwa uongo unajua kwamba huyu ananipelemba hapa. Wakati mwingine inawezekana ukifika nyumbani umekaribishwa na kisi, lakini ukawa unajua kabisa hapa kwamba hakuna kingine isipokuwa ni unafiki tu, kwa sababu ya mambo ambayo uliyoyaona kabla na mambo yatakayokuja baada. Sasa mapenzi ambayo yanaaminika kuwa yanaweza yakambadilisha mtu akatoka katika kundi la watu wasiokuwa wanaendana na wewe, akaingia sasa akawa anaendana na wewe, ni yale mapenzi ya dhati. Kazi ni kwako pia mume. Ikiwa ulimpenda msichana au mke fulani, mwanamke fulani, ukaona kwamba yupo vizuri, lakini sehemu fulani ana kasoro, tayari mmeshaingia katika ndoa, inawezekana kuachana ni shida tena, itakuwa ni tatizo. Embu tumia mapenzi mapenzi ya dhati, mapenzi ambayo hayana bla bla ndani yake. Watu ambao ni waongo waongo, watu wa kuongopa ongopa, mapenzi ya dhati mara nyingi kwao inakuwa ni hadithi. Sio mapenzi hayo, mapenzi ya uongo, mapenzi ambayo yanatoka chini kabisa ya moyo wako. Mwagie, mpe, muonyeshe kwamba yeye ni mtu wa thamani, yeye ni mtu special, yeye ni mtu maalumu, yeye ni mtu ambaye wewe huna mwingine zaidi yake. Bana, kwamba wewe ukiondoka nafsi yako, roho yako inadunda dunda, unatamani urudi nyumbani muda wowote. Tumia zawadi, mletee mkeo zawadi. Isipite wiki haujaleta zawadi nyumbani. Onyesha mapenzi, tumia zile mbinu zote za kuonyesha mapenzi kwa mkeo. Ukishamuonyesha mapenzi, mkeo alikuwa si katika watu ambao wanaoswali swala tano. Unataka sasa umrekebishe. Wewe shekh wangu, ustadhi wangu, wewe mu'minun, ni miongoni mwa watu ambao hampitwi na swala. Swala ikikupita wewe kwako yani ni dhambi kubwa sana. Umeoa mke bwana, swala yeye anaona swala ndo kitu gani? Kuna swala kuna swala bana. Sasa unataka umbadilishe, ndo mshaingia sasa katika ndoa. Maskini ya Mungu, labda inawezekana hapo awali ukuwa ukijua, sasa hivi sasa ndo mmeshaoana, ndo umejua. Inawezekana kipindi cha mwanzo alikuwa akijitahidi jitahidi, alikuwa akikuvutia tu kwamba ili uone kwamba yupo vizuri, miezi miwili mitatu, kwa sababu zilikuwa ni swala za kujionyesha kwamba yeye ni katika watu wa mu'minatin. Baada ya miezi kadhaa hivi swala ikamshinda kwa sababu hakuwa amezoea huko. Sasa una nafasi ya kutumia mapenzi kama mume kumuonyesha mkeo mapenzi ya dhati, ukamleta na yeye akawa ni katika musallin, akawa ni miongoni mwa watu wanaotekeleza ibada ya swala. Na si katika hili tu kama mfano, lakini mambo mengi mengine ambayo unayoona kwamba mke wangu haipo sawa katika hili, kwa kutumia mapenzi, mapenzi ya dhati, mapenzi ambayo yatakayokuwa yanatoka kule chini kabisa katika mizizi ya moyo wako, yana uwezo wa kubadilisha mke akatoka huko alikokuwa, ukamvuta na yeye akawa ni katika miongoni mwa watu sasa akitazamwa anaonekana kufun lak. Akisha kuwa kufun lak kwa kutumia maongezi au kwa kutumia mapenzi, njia zote mbili ukazitumia au ukatumia njia moja, ukabahatika sasa kumvuta, hapa sakina itakuwa ni kama vile taa inapowashwa inaenea nyumba nzima. Na sakina ikishapatikana, basi mkae mkijua fika kabisa nyinyi kufika katika lengo la kuumbwa ni karibu sana na wala hakuna umbali wowote. Sasa ikiwa huyo mwenzi wako kimsingi bwana haendani na wewe, na umejaribu kwa kutumia maongezi na kwa kutumia mapenzi, umejaribu kumbadilisha, ikaonekana kwamba haiwezekani, tufanyeje? Ufanyeje inapofikia hali kwamba haiwezekani? Sasa mimi ni chui, yeye ni paka, sisi haziwivi. Mbinu zote shekhe ulizozisema, mtaalamu ulizoniambia, hizo mbinu zimegonga mwamba, haziwezekaniki. Huyu mume bwana amekuwa ni sikio la kufa, halisikii dawa. Huyu mke bwana amekuwa ni sikio la kufa, hakuna kidonge kinachomfaa. Tufanyeje pale ambapo huyo mwenzi wako sio kufuun lak, haendani na wewe, alkafaa hakuna, na alkafaa isipokuwepo katika ndoa utulivu hautopatikana. Utulivu ukikosekana, lengo la ndoa hakuna. Lengo la ndoa likikosekana, jamani, tutakuwa mbali sana na lengo la kuumbwa. Hapo maisha yetu yatakuwa ni ile aya inayosema audhu billahi minash shaitani rajim, innamal hayatu dunya laibun wa lahwun, hakika maisha duniani ni upuuzi, mchezo, zina. Sasa kabla hatujafika huko, tunafanyaje hapa sasa? Mambo hayawezekaniki, mtu habadiliki, habadilishiki, tunafanyaje? Tunahusiwa kuwa ikiwa mpo katika kipindi cha uchumba na ukagundua kwamba hapa hakuna maongezi hapa wala hakuna mapenzi hapa yatakayomfanya huyu bibi abadilike, hakuna mapenzi hapa wala hakuna maongezi hapa yatakayomfanya huyu babu abadilike, tunaambiwa kwamba inabidi kuchukua uamuzi haraka sana. Inabidi uchukue uamuzi haraka sana. Inabidi tujitahidi katika kumbadilisha, tena tujitahidi sana, tujitahidi sana, tujitahidi sana. Ikiwa imeshindikana sasa, ikiwa mpo katika kipindi cha uchumba, msichana, ndugu yangu msichana, dada yangu, huyo mume uchukue uamuzi sasa hivi mapema kabla mambo hajaanza kuwa mazito. Kaka yangu, kijana mwenzangu, ikiwa mpo katika kipindi cha uchumba ukagundua kwamba hapa huyu mimi siendani naye, bwana, chukua uamuzi kabisa, tena mapema, kabla jua halijechwa, kabla jua halijakuchwa. Chukua uamuzi, fanya uamuzi sahihi. Ama ikiwa mmeingia katika ndoa na kwa bahati nzuri mpaka sasa hivi sio mpo katika uchumba tena, mpo katika ndoa, lakini kwa bahati nzuri mpaka sasa hivi hamjapata mtoto, chukua uamuzi haraka sana. Mke, mume, uchukue uamuzi haraka sana. Na ikiwa sasa ukagundua kwamba hatuendani, lakini kugundua huko kulikuwa ni baada ya kuwa tayari umeshaingia katika ndoa, umetoka katika marhala ya uchumba, lakini si tu kuingia katika ndoa, bali na watoto tayari washazalikana, mna watoto wawili watatu, mna watoto wanne, mkagundua kwamba sisi bana ni chui na paka, hatuendani. Tunafanyaje hapa? Tunaambiwa kwamba inabidi utambue fika kabisa. Kwanza kabisa jitahidi kwa kadri unavyoweza katika kumrekebisha mwenzi wako aje katika mstari sahihi. Tena ujitahidi sana, ujitahidi, ujitahidi, ujitahidi. Ikiwa itashindikana, inabidi utambue fika kabisa, Kama utachukua uamuzi wa kumwacha huyo mwanamke au ukuondoka wewe mwanamke ukamwacha huyo mume hapo, ukae ukijua uamuzi wowote utakaohusiana na kuachana haukuhusu wewe na mume tu, haukuhusu wewe na mke tu, bali uamuzi huo unawahusu watoto pia. Sasa basi ufanye uamuzi ambao baadaye usije ukajuta. Waswahili wanasema majuto mjukuu. Hii ikiwa hamwendani. Ama ikitokea ndugu yangu Muislamu, umempata mume, umempata mke, ukagundua kwamba huyo mke mimi ninaendana naye 100%, yeye na mimi ni chanda na pete, yeye na mimi ni sawa sawa na wewe umeenda kununua nguo, umeenda kununua suruali, umeenda kununua gauni, ukavaa, yani ukakuta ni kama vile yule aliyelitengeneza alikupima. Yani huyu ndiye mke. Aise, mimi nimepata mume. Yani unaona kabisa kila anapopita wewe upo nyuma, kila anapokupeleka wewe upo nyuma. Hakuna hata sehemu ulikaa ukamuuliza kwa nini hapa? Yani unaona mambo yanaenda, utafikiri vile yalipangwa. Mambo yenu nyinyi yapo murwa, mnasikilizana, mambo mazuri anayoyaamini yeye unayaamini wewe, anayoyaona mabaya yeye ndiyo ambayo wewe unayoona kuwa ni mabaya, anayoyapa kipaumbele ndiyo ambayo wewe unayoyapa kipaumbele, anayoyatukuza wewe pia unayatukuza, anayoyaona mabaya na ni ya kipuuzi wewe pia unaona ya kipuuzi. Mnaendana namna hiyo. Tunahusiwa kutambua thamani ya huyo mtu. Yani hapo sasa tunasema ndo kuna kafaa. Sasa nyinyi wote wanandoa wawili mtambue thamani ya huko kuendana. Kuna wenzenu chungu nzima lukuki, hawahesabiki. Hilo jambo la kafaa ambalo nyinyi mlilokuwa nalo wanalitafuta na tochi mchana wa jua kali. Mchana wa jua kali ile watu wanahitaji tochi, wenyewe wanalitafuta mchana wa jua kali na tochi na hawalipati. Sasa nyinyi kwa kuwa mmepata hiyo, mshukuruni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mtambue thamani ya hilo jambo, msije mkapotezana, msije mkaharibu, isije ikatokea tena nimepitiwa na ibilisi, isije ikatokea tena nimepitiwa na shetani. Tambua thamani ya hilo jambo. Tambua kwamba nyinyi ni wachache sana. Tambua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewabariki, tena amewabariki vizuri sana. La pili, tunawahusia hawa watu ambao wamegundua kwamba wao wanaendana, watambue fika kabisa huko kuendana kwao na hii kafaa ni sawasawa na daraja. Ni sawasawa na daraja linalowavusha wao kuelekea katika visiwa vya mafanikio. Hawa kila siku watakuwa wanapiga hatua kuelekea katika mafanikio ya duniani na ya akhera. Hivyo wawe makini sana tena sana, na walitumie vizuri hilo daraja walilokuwa nalo, watumie vizuri hii fursa waliokuwa nayo. Na jambo la tatu, tunawaambia kwamba kama mtaichezea hiyo fursa, mkaona kwamba si lolote si chochote, mke akaona kwamba huyu mume naendana naye akiniacha pia nitaenda nitapata mwingine mzuri kama huyu, au mume akasema si nimepata ambaye naendana naye, nikimwacha huyu nitapata mwingine kama huyu, naendana naye hivi hivi. Ikiwa mtaamini hivyo, ikiwa mtalichezea hilo swala, na mmoja akaona kwamba ni jambo la kawaida, tunaweza nikaposa mtu mwingine, naweza nikaja nikaolewa na mtu mwingine, mambo akawa mazuri. Aisee, ukae ukijua kwamba hayo ni makosa makubwa sana, na lau ukatoropoka hapo vyovyote vile, ukapata tena mke ambaye anaendana na wewe kama huyo, ukapata tena mke anaendana na wewe kama huyo, mimi nipo pale nasubiri. Wa ila huna aktafi wa aqul lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.